Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesema bado liko katika mashauriano na serikali kuhusu madai ya wafanyakazi ambayo yanatekelezeka, lakini bado kumekuwa na uzito katika utekelezaji wake. Tupate taarifa kamili.
Kaimu Katibu Mkuu wa TUCTA Bwana Hezron Kaaya amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba TUCTA haitokuwa na mashauriano tena baada ya hayo, ambayo amesisitiza kwamba haiwezekani kuwa na mashauriano yasiyo na kikomo. Miongoni mwa madai ambayo shirikisho hilo la vyama vya wafanyakazi limesema yamekuwa yakijirudia kila mwaka ni nyongeza za mishahara, maboresho ya pensheni, punguzo la kodi ya mapato na hali ya ajira nchini.
Haya mambo yamefika mahali sasa yanawakera wafanyakazi kwa sababu yamekuwa yakijirudia na hayapati suluhisho la kudumu. Mambo hayo ni pamoja na nyongeza za mishahara, maboresho ya pension, punguzo la kodi ya mapato pay as you earn, na hali ya ajira nchini. Haya ni mambo makuu ambayo tumekuwa tukiyazungumza kila mwaka.
Aidha, Bwana Kaaya amezungumzia maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani ambapo amesema mwaka huu maadhimisho hayo yatafanyika kwa mtindo tofauti na miaka mingine iliyopita. Kwa mujibu wa Bwana Kaaya, kutakuwa na wiki ya wafanyakazi itakayozinduliwa rasmi na Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali Aprili 28, sambamba na siku ya afya duniani ambayo huadhimishwa Aprili 28 kila mwaka.
Sasa mwaka huu tutaendelea kuyazungumza mambo haya, lakini kwa kweli kwa tahadhari kwamba uvumilivu sasa unafikia mwisho. Tunalo tatizo la mishahara. Hakuna asiyejua kwamba kwa kweli mishahara ya wafanyakazi wa nchi hii na hususan kima cha chini ni kidogo mno. Ni kidogo mno kwa muda mrefu. Watu wanaishi kiujanja ujanja, watu wanaishi kwa kubangaiza. Haiwezekani mtu akaishi kwa shilingi 3,000 kwa siku. Haiwezekani mtu mwenye familia.
Fauzia Yusuf, Channel 10.